I am also glad to note that the Ministry of Transport, in collaboration with the Ministry of Health and St. John's, has put in place elaborate plans to implement road safety and first aid safety training for our boda boda riders across the country.
Agizo hilo la rais lilianza kutekelezwa na shirika la St John kwa ushirikiano na Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Usalama wa Barabarani NTSA.
I believe this training is going to be key to help them get that basic skill so that they are able to respond in case they encounter or are involved in an accident themselves.
Sasa waendeshaji bodaboda 200 kutoka sehemu tofauti jijini Nairobi wamepata mafunzo ya utoaji wa huduma ya kwanza ambayo yatawawezesha kuokoa maisha barabarani.
Tumefunzwa jinsi ya kubeba wagonjwa, jinsi ya kuwadress, ama kuwafunga kwenye kunatoa damu, hiyo kama huduma ya kwanza.
Ni mafunzo ambayo waendeshaji wanasema hayatawasaidia tu wanapokuwa barabarani bali hata nyumbani pale hitaji linapotokea.
Na hii first aid yenye umefundishwa, tafadhali mimi kitu chenye naomba tu mtu usilalie hiyo ujuzi.
Mafunzo hayo vilevile yatatolewa katika maeneo mengine nchini ili kuhakikisha maisha yanaokolewa wakati dharura itokeapo popote nchini. Robi Omondi, K24.